ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Bado naangalia wengine hawajaongea. Hebu nataka nione kama Victor yuko sawa. ODM. Tuko tayari. Sawa sawa. Baba, ingawaje SG ameniita nikiwa speaker, lakini mimi sikuja hapa kuwa speaker. Nimekuja hapa nikiwa mwenyekiti wa chama cha Chungwa katika gatuzi la Kilifi, na ninatumia wakati huu kusema asante sana kwa kutupatia nafasi ya kupokea hawa ndugu zetu. Unajua baba, mimi kama kuna mtu alikuwa na wakati mgumu zaidi hii Kenya ni mimi. Ya kwanza, mimi ni rafiki wa karibu sana ya Speaker wa Senate. Na nafikiri unakumbuka tukiwa Ganze nilikwambia kwamba mimi naye tofauti ni majina tu, lakini hata ukiangalia urefu ni mmoja, rangi ni moja, na nilikuwa naibu wake katika chama. Na hawa waliotoka, hawa waliorudi hapa baba, ni watu ambao nimefanya kazi nao kwa karibu kwa miaka mingi, toka tukiunda chama na wakina Mkanyi, toka tukija kuunda mipangilio na wakina Nyundo. Hawa wote wakina Pascal mimi ndo niliwafuata, na wakina Mwaya mimi ndo nilienda nikawavua kutoka vyama vingine na tukawaleta kwa Chungwa. Christine alipata nomination baadaye sana, mimi ndo nilihusika. Yule chairman alikuwa ameondoka, ikawa tuongee kwa mbali ili tumpatie nafasi. Lakini walipokuja kuondoka, na ni watu ambao wanajua vizuri yaliyoko ndani kama Mwamutsi, baba, tulipata shida kubwa sana. Ilinifanya kwa mara ambayo sikuwa nimejipanga nizunguke Kilifi nzima kudeal na hawa ndugu zangu, na ikanigharimu. Lakini nafikiri tulijaribu kadri ya uwezo wetu tukapata kipande kikubwa zaidi kuwashinda hawa. Kama kuna mtu alikuwa anajua siri ya PAA ni mimi baba, kwa sababu kama ni vuguvugu nilikuwa mmojawapo kwa karibu. Lakini wakati tunapanga nikagundua ile siri pale iko, na nikasema kwamba tusiende mbele, turudi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa katibu wa wabunge wote wa Pwani. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikiita wabunge wote, yule speaker wa Senate alikuwa ni aite magavana wote, lakini hakuna mkutano hata mmoja alileta magavana wote. Na tukagundua zile siri zilikuwa zinaendelea. Na kama unakumbuka baba, wakati mkiwa Dubai, ukinipigia simu ukinituma kwamba tuwe na mkutano tupange pamoja na timu ya PAA mkutano pale Bamba, Mariakani, tupitie Kaloleni alafu tuende Rabai. Nafikiri nilisema ndio, lakini nilipoangalia zaidi na nilikuwa niko na siri za ndani, kwa sababu ule bwana alikuwa ameanza kuongea ule upande mwingine. Nafikiri ulikuja ukakuta ODM peke yake, lakini PAA hawakuwa. Walipanga kila kitu, walinunua t-shirt zaidi ya 10,000, lakini hazikuweza kufika uwanjani, asubuhi wakatoroka. Lakini ule ndio ulikuwa uzima wetu, kwa sababu zile nyundo, mashoka ilikuwa siku inaangukia chungwa na maji baba angejururika pale chini, tungekuwa hakuna chungwa tena kule pwani. Lakini kwa sababu unaniamini huwa siongei mengi, lakini ya chini kwa chini huwa unanijua vizuri. Kwa hivyo ningetaka tu nitoe kitu kimoja alafu niondoke baba, kuhusu haya matamshi ya watu wa Kilifi na watu wa Pwani kuongea kwamba wanataka chama chao. Ya kwanza, labda hamjajua kwa nini tuko hapa kwa chungwa. Hili chungwa ukisoma historia yake ilianza Pwani na ilianza wodi ya Mtepeni pale Victor Gogo anatoka, eneo bunge la Kilifi South ama Kilifi Kusini, pale Sun and Sun, tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka wa 2005 ndo kulikuweko na mkutano wa wajumbe. Ulikuwa mkutano wa siku 3 ambao walikuwa wamekuja pale kugeuza yale mapendekezo ya katiba ambayo alikuwa ametoka kule Bomas. Ndo pale ukatokea mapendekezo mengine, wengine walikuwa wanaita Wako draft, wengine wanaita Kilifi draft. Kutoka pale ndo ukaletwa ule kura zilikuwa za chungwa na ndizi kama mnakumbuka. Wakati huo mimi sikuwa niko kule, nilikuwa kwa shughuli nyingine, nilikuwa mwanaharakati na ni wale ambao walikamatwa kwa sababu tulikuwa tunaenda kuzuia Wasibadilishe yale mapendekezo ya Bomas. Sasa we mtu wa Kilifi, kama chungwa liliundwa pale Mtepeni, na ndo sababu mtu yote anayesimama Mtepeni akisimama na chungwa atapita, lakini akisimama na chama chingine ataanguka. Toka tuanze ODM Mtepeni, si umeona ni ODM kila wakati. Kilifi South kuna mbunge aliwahi kuchaguliwa bila chungwa? Ni kwa sababu chungwa liliundwa Kilifi na ni Kilifi South. Sasa kama chungwa chimbuko lake liko Kilifi na ni pwani, nyinyi mlikuwa mnauliza chama cha nyumbani kipi? Si ndio chama ya nyumbani? Kwa hivyo baba, jana juzi niliona, ni jana niliona watu wa Bungoma wakimpigia ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu. Kuna siri nyingi mimi naye huwa tuko nazo kando, huyu senator wa Nairobi, sisi tunamuunga mkono, lakini sisi watu wa pwani pia ile deputy party leader tunaihitaji, na kuna vingine tukitoka hapa tunaenda kukaa nyumbani na tuongee zaidi, tutakuja tukwambie ukifika kule Kilifi na pwani ni viti gani vya kitaifa pia tutakuwa tunahitaji katika hiki chama ambayo kinatoka kwetu nyumbani. Kwa hivyo ODM ni chama cha Kilifi, ni chama cha pwani na ni chama cha Kenya. Tumejumuika na Wakenya wengine kujenga chama cha nini? OD. Tunasema nini? OD. OD ni cha wapi? Ni cha pwani na ni cha Kenya. Asanteni sana.